Mama mmoja alikuwa anawahi, anachelewa kuja kanisani kule kwangu, alafu kabla ibada haijaisha anaondoka. Ndio maisha yake. Sasa kila siku anafanya. Sasa mimi naumia, nikianza kuhubiri katikati anainuka anaondoka. Siku moja nikamwambia mama, akata ameinuka tu, nikamwambia we mama, Jumapili, we mama. Nikamwambia mama, mbona unachelewa kuja na unawahi kuondoka? Yule mama, si unajua wanawake wanavyofyonza, utafikiri paka amebanwa mkia wa kwenye mlango. Hafa akabeba begi yake akaondoka. Nikawaza jinsi nilivyocheza ngumi miaka 8. Mimi nimecheza ngumi, nimecheza na wanajeshi wa South Africa. Wakati ule wanagombania gombea nani, Mandela anatafuta kule kutawala, na sisi tulikuwa tunacheza mule, na ilikuwa kwenye mikakati sisi twende kule. Alipofyonza nikaanza kusikia humu kama madudu ya karate yanataka kuinuka humu. Nikahubiri kidogo, nikaweka mic, nikasema ibada imeisha. Nikaita wazee wa kanisa. Tena kama hawa watata watata. Nikamwambia tukae hapa tuombe. Haya, anza. Katika jina Yesu. Mimi nikaa nasemaje? Tumpige yule mama kiuno, piga, yani maombi. Unajua maombi yasiyokuwa na Roho Mtakatifu ndio utamsikia mtu mwanzo mwisho, navunja, navunja. Unavunja nini sasa? Ndio kuna mwingine utasikia tu niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Sema! Roho Mtakatifu ndiye anakufundisha kuomba. Sasa nikamwambia wazee tuombe. Wazee tukakaa kwa jina Yesu. Bwana, wakati ule uamsho wa Roho Mtakatifu karama zilikuwa zinawaka hivi. Wakati tunaomba, mimi nimekazana, nampiga kiuno mwanamke huyu na upindisha mdomo wake. Nikasikia Roho Mtakatifu amesema kwa karama ya Roho Mtakatifu, mtu mmoja ta, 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 Bwana majeshi asema. Nikasema tulieni, Mungu anataka kumtandika yule mama. Akasema, mtumishi wangu, naomba umpende mama huyo, hajaokoka, iombee roho yake. Unaona Roho Mtakatifu alivyokuwa fundi, alivyoniambia vile, nikasema nimpende. Nikamwangalia kwanza yule anayetoa unabii, nikasema sawa, ni mtu anaheshimika. Sio kama nyinyi huko. Alikuwa mama mmoja anaheshimika sana. Nikasema sawa. Nikasema si amesema Roho Mtakatifu nimpende huyu mama. Basi nikachukua baskeli yangu, maana nilikuwa na baskeli yangu Phoenix. Nikamwambia mzee wangu mmoja wa kanisa twende kwa yule mama. Nikanunua mapindi gesi haya. Mapeas, ilikuwa mapeas, ilikuwa msimu wa mapeas. Nikanunua, nikamwambia twende. Nikafika kwake nikagonga hodi. Mama akafungua, sasa, hey, mchungaji umekuja. Hey, nikamwambia nimekuletea zawadi. Hey, matunda. Akaanza kula. Mimi nikasema huyu mama zinamtosha huyu. Amenifyonya ibada ya asubuhi. Anakuwa hajui hata kama nimemwekea supu. Mama, hey, mimi nayapendaga haya baba. Hey, mwa. Nikamwambia mwenzangu, hii nyumba nyingine, hii dishi limepinda hivi. Nikamwambia mwenzangu twende. Nikasema yule mama hivi amenifyonya tu. Nikafikiri hapa atabadilika. Jumapili moja akaja, akawahi kuondoka. Siku nyingine alipokuja amekaa tu, Roho Mtakatifu wakati nahubiri akasema ondoka ukiwa unatembea ukamwekee mikono. Nikatoka nipoweka mikono, majini yalilipuka. Wow, wow, wow. Sisi wakina nani? Wow, wow, wow. Ikapiga kelele, hatutaki kakae hapa, hatutaki asikize neno la Mungu, hatutaki. Kumbe kuna watu wakati mwingine sio wao. Roho Mtakatifu akishuka ndiye atawashughulikia, ndiye atawasaidia. Ndio mama kufunguliwa. Nikasema ndio maana Mungu alisema nimpende.